Wanafunzi wa shule ya upili ya Kalobeyei iliyoko katika kaunti ya Turkana wamesusia masomo na kuandamana hii leo wakiomba Wizara ya Elimu kumrejesha mamlakani aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo, Mwalimu Francis Shango, ambaye kwa sasa amehamishwa hadi shule nyingine. Mwanahabari wetu Lois Ongoi anaarifu kuhusu vuruma hizo za wanafunzi.
Wasichana kwa wavulana kutoka shule ya upili ya Kalobeyei iliyoko magharibi mwa kaunti ya Turkana hii leo hawakusoma lolote. Kisa na maana, walishiriki maandamano mchana kutwa wakitaka aliyekuwa mwalimu wao mkuu Bwana Francis Shango kurejeshwa shuleni, wakisema amehamishwa shuleni humo visivyo.
Sisi tumezoea mwalimu mkuu wetu kufika shule mapema, yaani huwa si tukifungua shule huwa tunampata amefika shule, lakini tuligutuka hatukumuona shule na tukasikia fununu ya kwamba amehamishwa kupelekwa shule nyingine.
Wakivalia sare za shule kama vile hali shwari ya anga siku ya leo, wanafunzi hawa walisusia masomo, huku naibu wa masomo wa kaunti ndogo ya Turkana West akijaribu kuwatuliza wanafunzi hawa, lakini maombi yake yaliambulia patupu.
Kama kuna wale wako tayari, basi inakuja saa hizi kuwachukua kuwarudisha kwa shule na
Mida ya michana, afisa huyo wa elimu alijaribu tena, na hapa wanafunzi wakampa sikio la ushauri wake.
I have called the board chair. We are going to have a meeting with them today, and then we will have to resort, because this is a process. There is no solution you are going to get right away.
Kando na maandamano ya wanafunzi hawa, mwalimu mkuu Francis Shango ameshabikiwa na baadhi ya wazazi kama kiongozi bora, kwani miaka ya hivi karibuni ameiongoza shule hii ya upili ya Kalobeyei kama shule nambari 1 Turkana Magharibi katika mitihani ya kitaifa.
Principal wetu Shango Francis tunaona kwamba ni principal mwenye maendeleo kabisa, principal mwenye aliweza kuchukua number 1 Turkana West, number 1 mara mbili, 2022 aliweza kuchukua number 1, 2023 aliweza kuchukua number 1 over Turkana West.
Lois Wangoi, NTV.